Tuache wauni wapate mafuta, si ndio? Tupate tupate mafuta bwana. Wanangu, acha pate mafuta. Watu wa sheri, hakikisheni kila mtu anapata mafuta yake kwa ustaarabu, si ndio? Sawa. Sasa cha mwisho nimemwambia Simba alikuwa amini na hisi klipu itamfikia. Nimemwambiaje? Tuna uwanja mpya wa Mwembe Yanga. Washo zao wanafanyaga Masaki, na wachukua na watoa Masaki na waleta uwanjani wa Mwembe Yanga. Sasa hivi karibuni tutafanya show yetu hapa Mwembe Yanga kabla ya mwaka kuisha. Mtachagua nyinyi ya mwaka mpya au siku ya Brothers Day. Kwa hiyo tutafungua hapa, tutawateremsha wakina Simba, wakina Zuchu, wote tutawaleta hapa uwanjani kwetu. Kama kweli unaikubali Temeke, nataka nione mkono mara mwisho Temeke. Wanangu wa Temeke, wewe mushika, mushika, mshika. Eh bwana wewe, mimi nataka nipande juu tupige picha pamoja tuposti, au sio? Shika nishikie. Waandishi, shika je. Waandishi habari wote, wapiga picha wote, naomba kuchukua hii picha tuitoe banduko pale uwanjani na wanangu Mwembe Yanga na Temeke nzima. Sasa nataka tunanyoosha mkono mmoja, tunapiga picha, tunamaliza, tunachukua wote, si ndio? Huyu uko tayari? Wapisheni, wapeni nafasi magrafa, wapeni nafasi magrafa. Msimama, pigeni picha. Waandishi wa habari wote nataka mshuti clip muone namna gani Temeke tuna vibe, namna gani Temeke tuna nguvu. Sasa nataka tunyooshe mkono mmoja tupige picha pamoja kama upendo, kama nilivyokubali, muoneshe mnavyokubali. Kuna wengine wanyoshi wachawi bwana, mnaniangusha. Temeke hatuko hivyo bwana. Hatuko hivyo na Temeke. Nyosha mkono tupige picha. Nyosha mkono. Asanteni sana, nawapenda sana mabrother. Tupate wote. Bado hajapiga. Umeona? Semaje? Wamesema bado hajapiga. Naomba mdogo wenu tupige mara mwisho. Naomba mkono mmoja juu hivi. Mkono mmoja wanangu. Temeke nzima inyanyuke. Temeke nzima isimame. Temeke nzima. Hapo nyosha mchawi, nataka nione Temeke nzima mikono hivi. Mikono hivi. Mikono hivi. Mikono hivi. Mikono hivi. Mikono hivi. Sikia. Sikia. Oya, oya nichane nisichane. Oya nichane nisichane. Oya nichane nisichane. Walisema oh, Temeke anatokea Masela. Eti ya Temeke anatokea Masela. Mbona kuna masuperstar alafu tuna hela? Kama naikubali Temeke nyosha tena mkono hivi nione. Eh bwana, mimi nawapenda sana, mimi nawapenda sana kaka zangu. Asanteni sana. Waandishi wa habari Temeke.
Hiyo.
Yeah.
Kuna namna gani ambayo umepanga kuibadilisha hii vision ya watu kuhusiana na Temeke?
Anashukuru Mwenyezi Mungu, watu wa Temeke sasa hivi wanabadilika. Sila hata usela wao tofauti na usela wao zamani tofauti na wa sasa hivi. Sasa hivi ingekuwa zamani hapa mshapigwa chupa. Yaani nishaushwa chupa hapa, shaushwa mawe, lakini naona sasa hivi hauni wastaarabu. Still wamesubiri toka saa 5. Sasa hivi sijui ni saa 7 saa 8. Na maana masaa 3 wanasubiri, that is why wana respect. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, Temeke inabadilika mdogo mdogo, afu unajua sasa hivi watu tunajichanganya, Watemeke wanaenda Sinza wa wapi. Kwa hiyo tunajikuta kuna tabia ambazo tulikuwa tunazo tunaziacha na ambazo mpya tunazichukua ambazo zinafaa. Kwa hiyo inatusaidia sana sisi kama watu wa huko Temeke. Temeke inabadilika ya sure, mimi naona.
Okay.
Kwa nini imekuwa leo na sio siku nyingine, na kwa nini imekuwa Temeke?
Kwanza imekuwa leo kwa sababu ni wakati wangu sahihi. Nimeona kuna kitu ambacho ninacho. Nisingeweza kufanya miezi 3 nyuma kwa sababu sikuwa na kitu. Sasa hivi nimeona kuna kitu ninacho ambacho naweza nikamudu kukifanya kwa sababu sitaki kufanya kwa sifa, nimefanya for love na kwa ajili ya wanangu. Kwa hiyo nimeamua kufanya leo kwa sababu nimeona iko kitu ninacho na ni Temeke kwa sababu ndio sehemu ambapo mimi nimezaliwa, nisingeenda kuanzia Magomeni. Yaani hata wanangu wangu kaona udogo snitch. Kapata hela sasa hivi tukaenda kuanzia kwa na Magomeni. Sasa hivi wenyewe sasa hivi watoto wako wanasema mtoto anachiligwa.
Mtoto wa Chiligwa sasa hivi ana wanaye wapya ya.
Na ni mafuta kiasi gani unatoa leo?
Mafuta kila bodaboda mmoja nimeweka bodaboda 200, bajaji 200, kila mmoja anakula mafuta 10,000 10,000.
10,000.
Yeah, so I think so ni kiasi kingi kidogo kidogo nimewekeza, yeah, sure.
D Voice, kuna watu wengi sana ambao ni ma legend wametokea huku kwa maana ya
Ni kibunda ambacho
Yeah.
Temeke na ma-icon wengi sana.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuja peke yako, hujamchukua hata Meja Kunta, Juma Nature na wengine wote wanaowakilisha Temeke?
I think so ni mabrother ambao tumetokea huku, ina maana na wao pia wakiona umuhimu wa watu wetu watafanya. Hii ni kitu ambacho mimi binafsi nimejiongeza. Inawezekana wao hawajaona bado umuhimu wa kufanya hili jambo. Kwa hiyo mimi pia nimefanya kutokana kwamba sikutaka kumfurahisha Chege au kuja kufanya show off, lakini ingeanza kuonekana tena tumekuja kikundi ingekuwa ni mabantu tena, yani tumekuja tena yani kufanya show off. Kwa hiyo mimi nimekuja kusapotiana na wanangu. Mimi binafsi nimetamani kuonana na wanangu tu enjoy, sijaonana nao wanangu muda, mimi mwenyewe binafsi. Lakini na wengine watakuwa na siku zao ambazo wanatamani kuonana na hao watu. Kwa hiyo kwa mimi nimeona ni leo yasho.
Sawa,
Na kama wao wakikufuata kwenye shughuli zao wanataka na wewe uwasindikize, utakuwa tayari?
Inategemea na safari yenyewe ina impact kwangu, kuna utakachonigea, kwa sababu ukishachana na kuwa brother au nini, sasa swala la mimi kuapia kwenye swala lako ni business. Kwa hiyo tuangalie katika business yangu pia mimi itanizidishia au hainipunguzia au itanipunguzia. Kwa mimi nitaangalia mfano kama unavyoona hao wote ni watu. Unaona wote ni watu. Na wote watu hawajaja kwa ajili ya mtu mwingine, wamekuja kwa ajili ya D Voice. That is why na crowd ya watu wengi sana. Kwa hiyo unavyonitoa mimi kuwapia sehemu fulani, kama ukijua na kijiji cha watu ambao wananisubiri. Kwa hiyo sasa tutaangalia, je, hiyo kitu mimi kitanizidishia au kitanipunguzia? Kama kitanizidishia, no matter what nitatokea ya.
Tuondoke hapa na tafsiri ya kwamba mziki wa D Voice umeanza kumlipa.
Yeah, sure. Niseme tu arasi mimi mwenyewe mabadiliko yangu nayaona, kuna ukubwa nauona ambao wasanii wengi hawana. Najua ukiangalia hata show yangu ya Ruangwa mapokezi, kuanzia kwa show ya CCM mpaka kwenye show yangu the way mapokezi, nilipata nafasi ya kuonana na waziri mkuu, lakini pia na naibu waziri wa afya, wakaniambia baada ya mwakani utakuja kuwa msanii mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo kuna mengi ambayo watu wazima kama wale, mimi sikuwahi kuonana na waziri mkuu wala na naibu waziri wa afya, lakini nimekutana naye for the first time, akaniambia hivyo tu, akaniambia utakuja. Kwa hiyo mimi mwenyewe still naamini kuna mabadiliko nayaona, kama unavyoona crowd imekuwa ni nyingi. Mimi huku nilikuwa nacheza kila siku, lakini sikuwahi kukusanya crowd kama hii. Na hapa crowd kama hii imekuja kuja hapa, kuna power ambayo sasa hivi ninayo, ambayo kuna watu ungewaleta hapa wasingefikisha watu, watu wasingewasubiri. Au kuna watu toka maisha ya muziki wanapata hizo hela lakini sio kuwekea. Mimi ujue nime maintain, unavyoona kuna ukiachana kutoa mafuta, nimekuja na gari, gari zinatiwa mafuta, nimekuja na mabodi watalipwa. Kwa hiyo na maana nime maintain hivi vitu vyote ukiachana kulipa tu hapa mafuta. Kuna meneja sijui nini nitampa, nimetengeneza mabana sijui manini. Kwa hiyo zote ni hela ambazo nimetoa mimi binafsi. Unaelewa? Kwa hiyo ni kuna nguvu ambayo naipata, manufaa ya muziki na uona kuanzia sasa hivi still hata kuna vitu vidogo vidogo havinipigi chenga. Sasa hivi ninavyoongea hapa sidaiwi kodi, nakaa kwangu na kila kitu changu.
Kwako ina maana umejenga au?
Mimi nimepanga lakini naanza kujenga. Nishaanza kujenga inshallah. Nishaanza kujenga.
Tetesi unakaa kwa Diamond leo tunazifuta rasmi.
Mimi sijakaa kwa Diamond, mimi nimepanga nyumba ngapi? Nimepanga sijui mara mbili, sijui nilipanga kule gorofa kwa kina Istukize.